Alhamdulillah inapumua na afya njema. Ile safari niloianzisha leo naianza tena. Na niwaombe lazima mlonijua misoji na lile tena. Yeah, yeah, yeah.
Kutoka Temeke jijini Dar es Salaam mpaka Kisarawe Visegese, kilomita kadhaa, tumekuja kwa ajili ya Happy Voice. Kitambo sana bwana hatujamwona mjini, amepotea. Akaniambia njoo Kisarawe nipo kwa mama. Wasanii na nyewe mnadeka kumbe.
Nyumbani ni nyumbani.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Tumesema sio mbaya leo bwana tuje tuwasalimie hapa nyumbani.
Mimi nashukuru Mungu, karibuni.
Haya, sawa. Hapi bwana, imekuwa ni muda mrefu sana. Zimekuwa ni siku nyingi umekuwa huonekani mjini. Mpaka leo nikakwambia sio mbaya basi nikutembelee ulipo, na niambia nipo Visegese, nyumbani kwetu kabisa kwa mama. Vipi ndugu yetu, umetukimbia mjini?
Hamna, kawaida tu, changamoto za maisha.
Ni muda mrefu kidogo ulipotea, hatukuelewa hata ulipoteaje poteaje, kwa sababu ulikuwa ni msanii wetu mzuri, muda mrefu umekuja, tumeona tumekupokea mashabiki, lakini ikafika tu kipindi ukotema mziki, kwamba ulitaka tu tuonjeshe kidogo alafu kaona basi.
Ama hapana. Jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Sio hivyo, lakini kuna changamoto katikati zilitokea ambazo zilisababisha mimi nikawa kimya katika mziki, kwenye game. Lakini yote kwa yote ni kumshukuru Mungu kwa sababu yeye pia ana sababu zake mpaka kuyafanya yametokea.
Una muda gani tangu mwanzo kabisa unaingia studio kurekodi wimbo wako wa kwanza mpaka sasa? Ni muda gani umepita?
Miaka miwili. Ilikuwa 2022.
Kwa mara ya kwanza unaingia studio?
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza 2021 mwishoni, lakini mwishoni sana kabisa. Mwezi wa 11 au 12 ilikuwa Dodoma.
Wakumbushe kidogo Watanzania nini kilikuvutia ukasema sasa hivi mimi bwana naweza nikafanya mziki, nimependa mziki sana, yangu iwe ni mziki. Najua zipo sanaa nyingi lakini ulichagua mziki.
Mi mziki kitambo, yani tangia kadogo dogo nilikuwa napenda sana kuimba. Nyumbani nafungulia redio, napiga piga makelele, shule, mashairi, tokea mahafali naimba imba ngonjera, yani napenda zile burudani na sanaa kwa ujumla. Lakini kujiingiza kabisa hivyo Watanzania wanijue ni baada ya kumaliza kidato cha 4. Na nilivyomaliza, kwani mwingine anaweza kujiuliza kwa nini hukuendelea na masomo? Nilipangiwa chuo moja kwa moja, lakini pesa mama hakuwa nayo. Kwa chuo kikawa basi tena sikuendelea. Nikayumba, lakini nikatafuta kiasi cha pesa nikanunua simu. Nakumbuka nilikata mkaa. Mama atakuwa anakumbuka. Nilikuwa nikimwaga mama asubuhi naenda polini kukata mkaa. Anasikilizia mpaka sasa hivi bado sijarudi, anakuja ananichungulia. Akija ananikuta chini nimelala, kichwa kinauma, nanyanyuka tena naendelea kukata mkaa hivyo hivyo. Baadaye nikapata gunia sijui ngapi zile nikauza, na mama naye akaniongezea hela, nikapata simu. Kupata simu nikaanza kujirekodi kupitia mitandaoni.
Okay, so target wewe mpaka unaingia kukata mkaa, target ilikuwa hasa nipate simu kubwa niweze kujirekodi.
Nipate simu kubwa nijirekodi, Watanzania waone kipaji changu. Yaani nataka hiki nilichokuwa nacho na wenyewe wakione.
Idea hiyo ulipata wapi? Unajua sio mtu yeyote anaweza akachangamka kwamba bwana kupitia simu mimi naweza nikaonekana kwenye kitu fulani. Wewe hiyo idea ulipataje? Na unajua hapo mwanzo manake ulikuwa huna simu.
Mwanzo mimi nilikuwa na simu. Nilikuwa na simu ila ndogo, sio kubwa. Na simu mimi nimeweza kutumia tangia la 5. Simu ndogo alikuwa ananipa baba, alikuwa nazo nyingi. Kwa hiyo akawa ananipa hii tu, ananisajilia line yake. Nilikuwa siwasiliana na watu, nilikuwa nasikiza redio, vipindi vya redio kwa sababu mimi before kuimba ujue ni napenda sana kutangaza. Nilikuwa napenda sana kutangaza. Kwa kuhusu simu nilikuwa na ila kubwa sasa ili watu wanione ndo nilikuwa sina. So nafikiri ni Mungu tu akanipa wazo, sasa ila utapata wapi? Akasema huku sikuna miti huku kwetu Visegese. Ngoja niingie polini. Na kamwili kangu aka na umri wangu huu tena, zamani ndo ilikuwa zaidi kabisa kama ni katoto. Lakini nikakata nadondosha miti hivyo hivyo, narudi miguu inauma, kichwa, naenda na panado mpaka nikapata hela, nikapata simu.
Okay, tutaendelea.
Ngoja tuongee kidogo na mama. Mama bwana, sio mbaya na wewe leo ukatupa kidogo story ya Happy Voice na mziki. Kwanza na wewe unamuita Happy Voice, maana hilo unajua ni jina la usanii. Au wewe unamuita gani?
Mimi namuita Happiness.
Unamuita Happiness. Vipi alipokuambia mara ya kwanza natamani kuimba, niwe msanii, niwe nini, ulikuwa unachukuliaje anavyoongea?
Sisi tulikuwa hata na baba alikuwa hapendi au anaimba imba, anapenda tu asome, lakini yeye kama kumbe ni kipaji alikuwa yani ni mtundu unavyomwona huyu nani huyu Sofia huyu. Yani mara anaendesha magari, mara nini, mara anatembelea mikono, miguu iko juu.
Alikuwa anaruka mpaka sarakasi.
Sasa huyu mtoto vipi bado yuko shule mdogo mdogo tu. Kumbe mwenzetu ndio kipaji chake. Sasa alivyoondoka baba duniani huyu akaendelea hivyo hivyo, kwingine anasoma, anaendelea hivyo hivyo. Sasa kusoma ndio hela ikawa hamna kapasi aende huko chuo. Sasa mimi hata mimi nilipigania sana mkaa, yani nilipigania mkaa sana sana, lakini mkaa wenyewe yani hela tunaipata ya kula tu vipindi hivyo. Basi yeye alivyosema mama huyu naona tu achana nayo, yeye akaingia na kata kwingine anaimba, saa zingine msemo wa yeye ukienda unamchungulia unamkuta kalala, akiamka anaanza kuimba kwanza, akichoka anakamata panga. Hivyo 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 hivyo, na mimi nikamsaidia ndio kupata hiyo simu kubwa, akaanza kujirekodi.
Kwa nini labda nyinyi wazazi mlikuwa mnaona kuimba sio vizuri, bora asome zaidi kuliko kuimba? Mlikuwa mnaona labda kuna nini?
Tulikuwa hatuelewi, yani unaona kama anachelewa chelewa tu kusoma, bora asome lakini sio kuimba. Tulikuwa hatujui. Kumbe nako ni kuimba sio matatizo makubwa, ila ni fani yake tu ilikuwa ina nani kama ni kipaji chake. Ndio maana na yeye hakuacha, akang'ang'ania mpaka saizi bado anapambana nayo.
Wewe kama mzazi, mtoto anakuja anakushawishi, mama nataka uniongezee hela ninunue simu. Ulikuwa unachukuliaje? Yani kwamba anunue simu kubwa ya nini?
Nilikuwa nasema ununue simu hiyo kubwa ya nini mwanangu? Nayo bado unasoma saa zingine. Akasema mimi tu nataka niwe najirekodi mimi mwenyewe, saa zingine labda wataniona Watanzania wanisaidie. Nilivyoona mimi hicho kweli kama ni kipaji, kakazania, nikasema basi ngoja na mimi nikusaidie, labda mbele wewe unalijua kwenye ndoto zako.
Huwa sasa unamsupport sasa hivi akisema anatoa nyimbo zake?
Kumsupport ndio namsupport, ila tu namsaidia kama sijui nini kimepelea, akija naomba omba mpaka ndio kukutana na huyo sijui Salu sijui nani, akamchukua wakaja hapa wakafanya mambo yawe sijui nini. Nikasema mimi siwezi nikamkataza mwanangu, anajihangaikia, labda ataweza na mimi kunisaidia mbele. Mbona tunawasikia tu watoto wa wenzetu wengi tu wanawanusuru wa baba zao wa mama zao. Hiyo ni kazi, sio labda useme waluwalu. Waluwalu ni roho yako, lakini ile ni kazi. Nikamruhusu. Alivyoenda pita pita, oh mama sijui sina chakula. Huna chakula kivipi? Saa zingine unamtumia hela 2000, elfu ngapi. Baadaye ndio anasema oh kaniacha kabisa sijui nini na nini, kwa nini sasa kakuacha tena? Hata mimi nashangaa kwa sababu hata mimi bado sijamuuliza yule mbaba.
Sawa mama, Happy labda ni mtoto wa aina gani? Labda mtukutu sana, mtundu, kiburi. Yukoje wewe ukiwa naye hapa nyumbani?
Kama niko naye nyumbani, yaani unavyomwona huyu Sofia huyu anaendesha magari na misuruale yake, na yeye vile vile ni mtundu mtundu tu. Mimi najiulizaga saa zingine jibu sipati, nikasema wanasemaga watoto wa mwisho ndio walivyo mziwanda, labda ndio hivyo mtukutu mtukutu.
Ndio alikuwa anaruka mpaka sarakasi.
Yaani anatembelea mikono, miguu iko juu. Sarakasi nini yeye anaenda.
Kumbe bwana Happiness wewe ni kwa kifupi ni mwana sanaa.
Kweli kabisa. Hata kukimbia nilikuwa napenda shule, nakimbia riadha na kuwa watatu, wa kwanza, wa pili. Napenda sana michezo.
Ndio. Haya sawa.
Tumeishia pale kwamba wewe ulikuwa na kipaji hicho tangu mwanzo. Sasa ikawaje umerekodi ile 2021, 2022 ghafla ukapotea? Labda tuje hapo sasa kwenye story. Ilikuwaje mpaka ukapotea ghafla? Tukaona kimya, kimya wa ghafla.
Ni kweli nimekuwa kimya tangia mwaka jana, nafikiri naamini mwezi wa 11. Mwaka 2023 mwezi wa 11 ndo rasmi nikawa kimya. Mpaka sasa hivi 2024 huu tunaongelea mwezi wa 8. Hapo katikati nilipata changamoto kama mama alivyoelezea kwa kifupi. Kuna mtu nilikuwa nimeingia naye mkataba, tunafanya kazi, ananisimamia. Lakini kuna changamoto tu zikatokea za kikazi ambazo sipendi kuzielezea sana kwa sababu zinanikumbushia yani situation mbaya. So ikatokea kutoelewana mimi na yeye. So tukaacha kufanya kazi naye. Ya, ndo maana nikawa kimya, najipanga narudije sasa, kwa sababu sasa hivi niko tu mwenyewe. Na mziki kama unavyojua ukiwa mwenyewe vitu vingi vinakuwa vinakuelemea. So yeah, hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kuwa kimya, ni changamoto nilipata.
Na sasa kwa nini umekuja huku? Unajua umetoka mjini mpaka Visegese huku kijijini. Yaani nini sasa shida? Kwa nini basi sawa kuimba uimbe, kwa nini usibaki mjini?
Changamoto kwa sababu mjini bwana maisha magumu, niwe tu mkweli. Maisha magumu. Na ukisema mziki kama mziki ndo uwe unalipa kodi, uwe unakula, unanunua nguo, unafanya nini, yani kwa mimi bado sijawa na platform zile za kunilipa kivile, sipigi show, sifanyi nini, so inakuwa ngumu kidogo. So kodi iliisha. Pia nikawa tu sielewi maisha jinsi yanavyoenda, chakula sometimes tunalala na njaa kabisa. Unaanza kusumbua nyumbani, yaani unaona mama hali yake hivi, nampigia tena namuomba hela. Anatuma 3,000, unatoa 2,000, unakula jioni. Yaani mambo mengi tu ambayo sio yote mpaka uyazungumzie, lakini nikasema ngoja ni basi mimi niache nani chumba nije kwanza kujitafakari upya huku.
Na ukiwa huku wewe unajishughulisha labda na nini? Unamsaidia mama katika kazi zipi au wewe mwenyewe kazi zako zipi huko sasa? Au umerudi kwenye kukata mkaa?
Kusema kweli mkaa zamani kidogo ndo miti ilikuwepo. Sasa hivi sasa miti imeshaisha, huo mkaa wenyewe unakata mali asili na yenyewe wanasumbua, yani mambo yamekuwa mengi. Lakini mama hapa anauzauza pombe za kienyeji, kwa tunasaidizana hivyo hivyo. Yani kwa kifupi ni situation ambayo inaumiza kwa sababu najiona kabisa kipaji kinateketea sasa kwa kukosa tu support.
Na ukikaa labda mwenyewe huku kidogo wewe unafanya fanya mazoezi kuimba imba au ile sasa unaona imekuchefua hutaki kabisa hata kusikia?
Hiyo lazima lazima. Yaani mazoezi lazima. Hata nikienda tu kisimani, muuliza hata mama akisema eti upo wapi, kienda kisima, hapo anarudi mwakani. Nikifika natia ndoo kwanza pembeni, naanza kupiga makelele. Na huku si unajua pametulia, kwa misitu misitu, miti miti mingi, naenda huko mabondeni na payuka kweli afu narudi.
Mama, labda unatarajia nini kwa mwanao, kwamba kuna siku labda atakuja naye aje akusapoti au unaona kama mziki wake haueleweki?
Mziki kweli anapiga, siwezi nikasema haueleweki, unaeleweka. Sasa hana wasaidizi wake, yani wamsapoti. Mimi nilikuwa naomba tu Watanzania kama wananisikia, wamsapoti mwanangu, huyu ni mkiwa, hana baba, mama anayo, na mimi uwezo sina. Kusema usemaji wake, kisemo cha yeye, tulikuwa kweli tunakata mkaa, saizi yani maliasili mkaa hawataki, hawataki. Mama kakataza, hata ukikata mkaa yani hawaji kuchukua, unakaa hivyo hivyo. Basi tumeacha, huwezi ukakata mkaa watu wawe hawachukui alafu ukae na mkaa, utakula mkaa? Tumeacha. Yani tumeacha. Mimi ilikuwa fani yangu hiyo ya mkaa na wanzuki, lakini mkaa nimewacha. Tumeanza tu na wanzuki. Mimi tu nilikuwa naomba kama wanamsikia anavyoongea au hata mimi wananisikia anavyoongea, wamsaidie tu mwanangu, kipaji chake kiendelee, na mimi aje anisaidie, na hali yangu mimi ni mbaya.
Unavyoonaga kipaji chake amechukua kwa nani? Kwa baba, kwa mama hii kuimba au na wewe mama kidogo ulikuwa unaimba imba ile kudua?
Hata mimi Nitaweza nikasema kipaji ninacho kwa kuimba tu.
Ah, mama.
Kweli kabisa, kwa kuimba tu naimba. Hata baba alikuwa na kipaji kwa kuimba. Tulikuwa tunaimba kweli kabisa, ila sisi tulikuwa hatuelewi nikiendeleze vipi. Tunaimba tu kama mmelewa pombe mnasherekea, au labda mmetairi watoto mnaimba, yani sauti nyololo. Sauti nzuri nyololo.
Ila nyimbo za asili. Mama, uweze ukatuimbia kidogo hata kawimbo kamoja vile mnavyoimbaga?
Naimba.
Tuimbie kidogo basi, tuimbie kidogo.
Aneasa karibuni, sikiliza nyimbo za tamaduni. Sauti yangu ni mbile katali, bado kijana nene, singa nimekuwa mzee wa makamo, si bado nimeendelea, ni mchezo we ngoma we tamaduni. Hanechangamsha kijiji chetu, tarafa yetu yeng'ome, simona kalatemile. Kacha zaimba Kiingereza, yes yes, good morning, how are you? Hanengusake wataalamu simona kalatemile.
Ah, asante. Kumbe mama kweli anaimba. Hapi hizi voice mbona usemaje kama siku zote tunachukulia voice hapa kwenye familia bwana?
Ndio hivyo, madini nimechukua kwa mama. Kama unavyosikia sauti yake.
Okay, sasa tutarajie nini kama utakaa huku au unatarajia? Kwanza ukiwa huku labda bado unaendelea kutunga hata nyimbo, hata kujiandikia pembeni, hata kama ndio huna uwezo ule wa kurekodi, kutunga hata nyimbo za kuandika, kwamba mtu labda anatokea bwana Happy basi sawa, njoo kuna beat hapa, njoo hata urekodi. Tutegemee kwamba unaweza ukatoka rekodi.
La, nyimbo mimi bado naendelea kutunga. Yaani kwa kifupi mziki bado nauishi. Haijalishi nipo katika mazingira gani kwa sasa, lakini bado nauishi na ndoto nao na bado na ile imani ya kwamba utakuja kunitoa. So hata ninapokuwa huku na madaftari yangu naandika nyimbo kama kawaida. Ya, nimekuja tu yani kupumzika au kusema kutunga sheria natoka vipi, kwa sababu kule sasa mambo yalikuwa yanaelekea kuwa mabaya kwao. Lakini mziki bado upo kwenye akili yangu.
Kwa ujumla nyimbo ambazo tayari zipo sokoni watu wanaweza kuzisikia, zipo nyimbo ngapi ambazo ni za kwako?
Nyingi sana. Yaani tuseme tangia nimebadilisha jina official zinaweza zikawa mbili hivi.
Maana zile za Ichigelo sio zako tena.
Zile sio zangu tena kutokana na matatizo yaliyotokea.
Basi nawe kidogo ungetupa radha kidogo. Unajuaga Happy bana uwezo ukakosa hata kuimba kidogo. Ungetupa radha, tutarajie siku yote tunaweza tukausikia wimbo aina hiyo au upo au vipi?
Alhamdulillah inapumua na afya njema. Ile safari niloianzisha leo naianza tena. Na niwaombe lazima mlonijua misoji na lile tena. Yeah. Leo naitwa Happy Voice, mambo ya binadamu bwana, japo mambo yanapwaya na kaza nisonge niweze kumsaidia mama alonifanyia ubaya. Mola mlinde ili aone ninavyopambana, yatakwisha, yatapita, oh, mafanikio nitayakuta, yatapita.
Okay bwana, asante. Labda kama una neno unaweza kaongea hapa kabla hatujamalizana na mama, unachotamani nini kutoka kwa Watanzania na mama naye tutaongea naye atuambie.
Mi nawaomba Watanzania na ambao sio Watanzania ambao watakutana na interview hii. Kiukweli mi ni binti mdogo na ndoto zangu naona tu yani zipo kwenye mziki kusema ukweli. Kwa hiyo kama ndoto zangu zipo kwenye mziki, mi naamini watu ambao wananitazama sasa hivi wana uwezo na kila namna ya kuweza kunisaidia kwa kunisapoti kupitia hicho kitu ambacho mimi nakifanya. So kitu ambacho nawaomba, naomba support yao kwa namna mbalimbali, kwa sababu licha ya kuja huku kwa mama mimi sio kama nimefunga tayari mitandao yangu, hapana, bado ipo hewani. Wazidi kunifollow, natumia Happy Voice kwenye mitandao yote, waingie Google, waingie Instagram, waingie wapi, yani kote napatikana kwa Happy Voice. Kuna kazi ambazo nishaachia before, kuna zingine natarajia kuachia, lakini kwa sasa hivi tu ndio hivyo, future naona sielewi, lakini bado sikati tamaa. Kwa wazidi kunipa ile moyo ili nisije nikapotea na kipaji kikafifia, kwa sababu kama hivi natamani nije nimsaidie mama kupitia hichi hichi kipaji. Kwa hiyo mimi Naona kabisa wao ndo wana nafasi kubwa ya mimi kunirudisha tena.
Mama, mimi natamani uongee neno kwa ajili ya mtoto Happy Voice, lakini na mtoto mwingine ambaye yupo kama Happy Voice. Uongee neno kumwombea baraka, kumwombea kwa Watanzania au msapoti katika kazi zake. Unajua ukishakuwa mama wewe ni mama wa watoto wote. Ongea maneno machache sasa kwa ajili ya watoto wako.
Nashukuru baba. Kwa kweli mimi naomba Watanzania wote kama wanamsikia au wananisikia mimi, wamsapoti mwanangu. Yaani wamsapoti. Hiyo tu naomba ni chonde chonde. Wamsapoti na yeye apate kuwa wenzake wale, na wenyewe wale wenzake walianza kama yeye. Kuna mwingine kipindi kigumu kigumu kapitia mambo mengi, akianza kujieleza paka nywele zinasisimuka. Tunasikia tu humu humu kwenye maredio. Hata yeye atakuja kusimulia wanaye au ndugu zake. Mimi ni hilo tu nawaomba Watanzania wote, sehemu zote.
Na maneno gani unaweza kumwambia Happy mwenyewe ili asije labda akakata tamaa, asije kaleta kiburi, asije kaleta dharau?
Asikate tamaa, apitie vipito vigumu, ndio atakuwa na uchungu na maisha yake.
Happy, na wewe labda kama na neno la kumwambia mama hata kama shukrani.
Mama mi namshukuru kwa maombi yake, kwa sababu mama ndo mtu pekee ambaye ananiombea sana nafikiri hapa duniani. Ananiombea sana, kwa hiyo kama alivyosema mimi sitokata tamaa, na yeye pia asikate tamaa, asinikatie tamaa.
Kukusaidia, kusupport.
Yaani ile tu imani yake kwangu isife. Unajua kuna kipindi labda anaweza kawa na imani na wewe kwamba huyu ndo mwanangu ambaye atakuja atanisaidia, lakini baadaye akiona labda unashuka, imani na yeye inaweza ikapungua. Maumivu yangu ayachukulie kama daraja tu. Ninaamini kuna vitu vizuri mbele vinakuja, na Mungu akinisaidia nitakuja pia kumsaidia. Ndio.
Mpenzi mtazamaji, najua labda ni mara ya kwanza kutembelea channel yetu, hakikisha umesubscribe, vile vile usisahau kumfollow Happy Voice, yupo TikTok, yupo Instagram, channel yake ya YouTube Happy Voice, unapata nyimbo zake, na tunatarajia bwana kwa hii interview tutapata mtu yote ambaye akimsupport, akimpa beat, atarudi na studio na tutaisikia tena hii sauti tamu katika verse ambazo zinaeleweka. Asante.